Hiyo kichwa chetu kinasema ni sababu zipi zinaweza kufanya mtu asiyapokee majibu ya maombi yake kwa wakati. Ni sababu zipi zinaweza kufanya mtu asiyapokee maombi yake au majibu ya maombi yake kwa wakati? Nini kinafanya ushindwe kupokea majibu ya maombi yako kwa wakati? Kwa hiyo kuna sababu moja, mbili na nyingi sana zipo, lakini tutaangalia chache, halafu tutaangalia namna gani ya kuzishughulikia. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, watu wengi tunaomba sana, kila aina ya maombi tunajitahidi, na ndio maana hata saa hii tumeacha vitanda, tumeacha kila kitu, tumeamka, tumekuja nyumbani mwa Bwana ili kuleta mahitaji ya maisha yetu. Hatujakubali kulala. Lakini unaweza ukajiuliza, kuomba ninaomba, ninafanya na bidii, nini kinafanya nisiyapokee majibu ya maombi yangu kwa wakati? Na yeye amesema kila aombaye hupokea. Mbona nimeomba lakini sipokei? Haleluya. Sasa hapa kuna neno linatoka kitabu kile cha Isaya. Naomba tusome Isaya. Isaya mlango ule wa 26 mstari wa 16 mpaka ule wa 18a unasema, Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao. Kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na mahitaji, tumekuwa na uchungu, tumekuwa na nguvu ya kusukuma hayo maombi, tumekuwa na uwezo wa kuomba hayo maombi, unakuleta mbele zako, wakati mwingine kwa uaminifu, wakati mwingine kwa kufunga, wakati mwingine na kwa sadaka tunatoa, lakini matokeo yake ni kana kwamba tumezaa upepo, hakuna kile tunapokea. Kwa nini hatupokei? Kwa nini hatuoni majibu ya maombi yetu? Na hapa hawa watu ni waombaji, ndio maana wanasema katika taabu zao walikwenda kwa Mungu. Hawakuenda kwa miungu, hawakuenda kwa waganga, hawakuenda kwa mtu tofauti, walimkimbilia Mungu, walikwenda kwake. Kama ni asubuhi waliamka, kama ni mchana walienda, kama ni jioni walienda, lakini wanasema tuliomba maombi mengi, mengi mno, waliomba mengi mno, lakini katika kila maombi waliokuwa wanaomba, Biblia inaniambia adhabu ya Mungu ilikuwa juu yao. Kwa nini adhabu ya Mungu ilikuwa juu yao? Turudi pale juu kidogo kwenye mstari wa 13. Tuone kwa nini adhabu ya Mungu ilikuwa juu yao. Mstari wa 13 unasema, E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Hawa ni watu walioamua. Jana tulikuwa tuna kichwa kinachosema chagueni mtakayemtumikia. Hawa watu walikuwa wameamua kumchagua Mungu kweli kweli, kwa sababu wanasema pamoja na kwamba hao mabwana wengine zaidi ya wewe Mungu wametumiliki, ndio wanaosababisha ghadhabu ya Mungu iwe juu yetu, hata maombi yetu yasijibiwe. Hao waliokumiliki, hakuna kinachoweza kukumiliki pasipo kutoa gharama. Kila kinachomiliki ama kila ulichokimiliki umekitolea gharama. Kwa hiyo hao mabwana ambao ni wengine kuliko Mungu wa mbingu na nchi aliye hai, waliokuwa wamewamiliki hawa watu, waliwamiliki kutokana na gharama walizozitoa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na gharama hizo walizozitoa Ni sadaka walizozitoa kwa miungu yao, zile ndizo zimewafanya wamilikiwe. Sasa wanapambana kuomba, wanapambana kujiondoa, wanapambana kumtafuta Mungu kwa bidii zote, hakuna kinachotokea. Kwa sababu gani? Hawa walio wamiliki wanadai haki. Kila unavyopambana, sasa nataka nipambane, niombe, niyaone majibu ya maombi yangu. Hawa waliomiliki, Mungu akiangalia anaona anakukasirikia. Kwa nini? Wapo mabwana wengine zaidi ya wewe waliokumiliki. Lakini nawapenda hawa watu, wanajitia moyo, wanasema pamoja na kwamba mmetumiliki, sisi tulishatoka kwenye hilo kundi. Pamoja na kwamba mnatufuatilia, mimi sio wa kwenu tena, mimi nilishaondoka huko. Kwa hiyo msaada wangu ni Mungu peke yake. Hapa mstari wa 14 wanasema hao waliowamiliki wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Lakini ndio walioshikilia kila kitu cha kwao, utawala wa kwao, umiliki wa kwao, kila wanaloliomba halisogei. Wana uchungu kweli, wanapambana kweli, lakini hakuna kinachosogea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli watu wengi tunaomba, lakini tatizo letu ni nini? Jambo la kwanza tuone sababu mojawapo au moja ya sababu ya kuto kujibiwa majibu au kupokea majibu ya maombi yako kwa wakati ni kuto kusikia sauti ya Mungu na kutii kile ambacho Mungu anakuagiza na kukitendea kazi kwa wakati na kwa kiwango. Moja ya sababu ni kuto kusikia sauti ya Mungu, ni kuto kusikia sauti ya Mungu na kutii kile ambacho Mungu anakuagiza na kukitendea kazi kwa wakati na kwa kiwango. Mungu haachilii majibu ya maombi yetu pasipo maelekezo. Yaani Mungu mpaka afike mahali anakupa jibu lako, yeye ni Mungu wa maelekezo. Lazima aseme na wewe, lazima akuelekeze, na anapokuelekeza na kukuagiza, anatamani uyashike yale anayokuelekeza, anatamani uyatendee kazi kwa wakati na kwa kiwango. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanaomba, ni kweli. Ni kweli walikuwa hawapati majibu ya maombi yao, lakini ule mstari wa 13 mimi unanipa kwamba hawa watu walikuwa wanaisikia sauti ya Mungu. Ndio maana walijua kwamba aha, kumbe kuna mabwana wengine zaidi ya wewe Mungu waliotumiliki. Lakini pamoja na hayo yote, sisi kwa msaada wako tutalitaja jina lako. Sasa inawezekana, nilisema na jana kwamba tutaanza kushughulikia jambo la kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa. Namna gani naweza kuisikia sauti ya Mungu? Ni lile sikio la ndani. Nilipokuwa nimelala ni kama nilikuwa naendelea kutafakari huu ujumbe. Sasa nikiwa nimelala nikawa nahisi kama sikio linawasha. Halafu nikawa naona nimeingiza kidole natoa kakipisi kadogo kweli ka kijiti. Nyambo ya Roho Mtakatifu ni nini? Anasema pambana, natamani watoto wangu waisikie sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo mojawapo linafanya mimi nisipokee majibu ya maombi yangu kwa wakati ni mimi kutokusikia sauti ya Mungu. Jana nilisema kuna wakati Mungu anaweza akaja akasema na wewe lakini usielewe. Kuna wakati Mungu anaweza akaja akakupa maelekezo usielewe, ukabaki unafikiri huyo ni shetani. Tusome kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza tutaanza nao. Ukiweza soma tu mpaka mwisho. Kuna vitu vingi sana utasikia hapa. Jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu, faida ya kuisikia sauti ya Mungu. Biblia inasema itakuwa kama tumefika hapo, natamani tusome wote mstari wa kwanza na wa pili. Kama tumefika tuseme amen. Basi tusome pamoja. 1 2 3.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Ehe. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii. Yaani utakapoweza kuisikia sauti ya Mungu. Na hii sauti ya Mungu ninaisikia wakati gani? Sauti ya Mungu ninaisikia wakati ninasoma neno la Mungu. Sauti ya Mungu ninaisikia wakati mimi ninaomba. Haleluya. Na wakati mwingine hata kama umelala, kama uko sawa sawa, Mungu lazima atasema na wewe kwa njia ya ndoto. Amen. Atasema na wewe kwa njia ya maono. Atasema na wewe wakati mwingine kupitia watumishi wa Mungu. Atakupa maelekezo. Biblia inatuambia itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, halafu kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo. Mungu anakupa majibu ya maombi yako pale anapokuwa amekupa maelekezo, pale anapokuwa amekupa maagizo. Mwanangu, fanya jambo hili. Sasa tatizo letu liko hivi, mimi ninaomba kazi, kwa hiyo natamani Mungu anipe kazi. Kumbe mimi ninapoomba kazi, Mungu ananitazama, anajua wewe muda wa kupata kazi bado. Sasa hivi ni muda wa kupata labda jambo lingine. Tusome Wafalme wa Pili alafu tutamalizia hapo. Wafalme wa Pili mlango ule wa 5. Tutasoma, iko mistari mingi kidogo, mimi nitasoma tu wa kwanza na kidogo basi. Biblia inasema, basi Naaman jemadari wa jeshi la mfalme wa Sham alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka katika nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Tunamuona nani? Naaman aliyekuwa na nini? Na ukoma. Amepata kijakazi. Kijakazi anampa maarifa. Hebu sema maarifa. Anapompa yale maarifa anayatii, na aliyatii kwa wakati. Alipotii akaenda. Alipokwenda kwa yule mfalme akamwambia, hapana, mimi siwezi. Akalarua nguo zake. Aliporarua nguo zake Elisha akasikia. Alipopata taarifa akamwambia, mlete huku kwangu. Wakati anaenda amefika, Elisha wala hakuhangaika kwenda naye. Kwa nini? Mungu alishasema na Elisha kwamba huyo anayekuja huhitaji hata kumbandika mikono, unahitaji tu kumwambia akajioshe mto Yordani mara 7, halafu atatakasika. Akatuma mjumbe, mwambie asihangaike, aende mto Yordani. Akatafakari yale maji ni machafu, halafu mimi ni jemedari wa vita. Haleluya. Akaangalia cheo, akaangalia nafasi yake, akaona kama vile amedharauliwa. Akasema, mbona hata kule kuna mito yenye maji masafi, kwa nini anataka nikajioshe kwenye maji haya machafu na mimi ni jemedari wa vita, ninaheshimiwa? Akakasirika, akaondoka. Alipoondoka tu, wafanyakazi wakamwambia, kwani ungeambiwa ufanye jambo kubwa zaidi usingefanya? Akasema, ningefanya. Aliporudi akatii. Sema akatii. Alipotii ukoma ukatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majibu ya maombi yetu yapo katika kusikia sauti ya Mungu.